Sana TAMISEMI mtusaidie. Lakini twende kwenye Wizara ya Ulinzi. Ni ngumu sana kuchangia Wizara ya Ulinzi kwa sababu ni wanajeshi, lakini inabidi tuambiane ukweli. Dunia sasa hivi imeenda kwenye teknolojia. Dunia sasa hivi sio tu makomando wale wanaovunja matofali na vitu vingine, watapigwa na drone. Makomando 50 wanaweza kupigwa na drone tatu tu. Tunaomba muongeze hela kwenye namna ya kununua vifaa vya kisasa kwa ajili ya wizara hii ya ulinzi, ili tuendane na dunia inapoelekea. Tunaona huko Ukraine, tunaona wapi drone inakuja, kandege kadogo amefungwa bomu, kanapiga gari na makomando zaidi ya 100. Kwa hiyo naomba sana muongeze. Lakini kingine, wizara hii ya ulinzi kuna wapambanaji wetu walienda kupambana vita ya Kagera, maveteran wanadai hela zao mpaka leo. Watu walioriski maisha yao kwenda kupigana na Idi Amin, mtu mwenye roho mbaya, mpaka leo hii hawajalipwa hela zao wale maveteran. Mmewafungulisha akaunti na vitu vingine, lakini hawajapewa pesa zao. Tunaomba muwape hao watu, mliwafundisha namna kutumia bunduki, mkiwaacha bila hela zao, hasira zao zisije zikatuingilia mtaani. Tunaomba mtusaidie kuwalipa hela zao maveterani wetu. Lakini pia twende kwenye Wizara ya Michezo, ndugu zetu Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na Mwana FA, nimalizie kwenye eneo hilo.
Taarifa.
Hizi taarifa mwenyekiti, hizi dakika ni nyingi.
Malizia mheshimiwa, muda wako umeisha.
Yes. Yeah. Wizara ya Michezo, kwanza nawapongeza vijana, baadhi yetu wamepata mikopo vizuri sana, lakini kumekuwa na tatizo sehemu moja tu. Msanii anakopa tarehe 30 mwezi huu, tarehe 30 mwezi ujao unakata rejesho. Huyo msanii ameimba saa ngapi, ameuza saa ngapi? Kwa nini amtengenezi gepu hata la miezi 3 au miezi 6 ili huyu msanii aweze kuuza mziki wake, aweze
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa
kurudisha hicho ambacho mmemkopesha? Waambieni watu wa benki kwamba hizi pesa zilizoletwa kutoka Wizara ya Michezo sio pesa za benki, ni pesa za mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni pesa za serikali ya awamu ya 6, ni pesa za serikali.
Clayton,
Lazima muwekee masharti ya kutoa period miezi 3 au miezi 6 ili hao wasanii waweze kukusanya hizo pesa kuweza kulipa. Mimi nilikuwa nimekopa juzi, hata sijanunua hivyo vifaa, tayari nimeshakata rejesho, nimerudisha hela.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Clayton, muda wako umekwisha.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Clayton, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kusema haya machache, nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini naomba kuunga mkono hoja, naomba wizara ipewe pesa, twende tukafanye kazi. Mwaka kesho kama tutakuwepo humu inshallah, tutakuja kuulizana yale ambayo tumekubaliana kwa pamoja hapa. Naunga mkono hoja mamangu.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Waziri wa Mambo ya Waziri, Mheshimiwa nani, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi, lakini nilitaka kutoa taarifa kwa mzungumzaji aliyekuwa akizungumza.